Diamond ni Diamond, Simba ni Simba. Angalia yeye na familia yake nga. Ubaba yeye.
Mji umepoa.
Mji umetulia, tunamsikiliza Tiffah anamwaga kimombo, mtoto hataki kweli. Mtoto anamwaga mayai. Ulimi unateleza, unaenda unarudi, ulimi unafanya hivi. Juma anapiga makelele. Hey, si nini? Yaani Juma amekomoa. Watu wamefanya shughuli, wamealika watu huku. Fujo nakwambia mabomu. Yeye watu ndo wanajeshi bila ogopa. Kule Simba limeungurumika tu, tena watoto Simba watoto. Yaani Diamond ni mchezaji akasema leo nakutanisha na Tiffah Airport. Trend on trend.
Wanajeshi wanatingishwa na Tiffah.
Wanajeshi wanatingisha na Tiffah. Sasa huyu Tiffah jamani atuache kidogo. Nikajua amechoka, atakuwa amefanya nini, amelala. Kumbe yuko live airport. Na hajaamini, wallahi wa billahi. Na uhakika hajaamini. Sasa nakwambia mama karudi mjengoni. Tabia ya watu wa Instagram kuwauliza Zari atalala wapi, wameona. Hawajaumbuka.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bana, mambo vipi? Karibu kwenye time nyingine ya Choche ya Jicho la Uswazi, ile sehemu pekee ambayo huwa tunapita na kufahamu kile ambacho kinaendelea kwenye entertainment ya Tanzania. Bwana, usiku wa jana leo kuna story ambayo imemake headline sana na ina trend kinoma noma, story ambayo inamhusu Zari the Boss Lady kutua nchini Tanzania akiwa na watoto wake, lakini ile shangwe la pale airport usiku wa jana nadhani kama utakuwa umeliona lilikuwa zito sana. Kitu cha kwanza nikakumbuka nishawahi kupiga story hapa na Mashalove, dada kubwa wanamuita dada mkuu, na akatuambia kwamba ilikuwa ni Zuchu, usiku wa Zuchu pale Mlimani City. Masha alituambia aliletewa moka bwana na Zari. Sasa Zari katua Bongo, zawadi gani ambayo Masha kaipokea au anategemea kwenda kuipokea kwa Zari the Boss Lady? Nikasema ni mwai hapa Mashalove tupige story.
Mpaka sasa hivi huyo Bi Sandra huyu hapa, maana tena wasije wakasema hawaja, huyu hapa Mama Dangote mwenyewe. Saizi amewaposti kwanza ile kaandika nini ile ya asubuhi.
Caption ya asubuhi asubuhi.
Amejataka kuongea sana. Amesema mmeamkaje sijui hii amesema moni au mmeamkaje Mama Dangote
Mama Dangote, moni, mmeamkaje?
na uhakika kabla bado watoto hawajafika Mama Dangote atakuwa ameshaenda kule Kokolasi simu, Kokolasi sijui kwa yule wa English medium anaofundisha.
Lasi Simba.
Lazima. Unajua nikwambie kitu? Yaani haki ya Mungu, jana mimi usiku niwaambie tu ukweli. Ndio nimeamka ndugu yangu. Miswaki tena na nini hata nikapiga mswaki nini nawaambia? Mko live muda utamtaki ubabai.
Sahi. Umeamka?
Juma Lokole. Sasa mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua Juma, Juma bwana simtaki taka kumuona.
Juma Lokole.
Lokole, Lokole mbona kiboko. Cha kwanza kabisa, watoto wako hapo ndio wameenda kufatwa. English.
Are you liking to be a musician like your daddy? You feel like to be a singer one day?
Aya, ameishishi. Mtoto amejibu ameishishi. Hata hiyo ameishishi mimi mwenyewe ndo dada sijui. Juma Lokole kacheka, yaani hata Juma nake kacheka tu.
Unajua
Acheni sijui maswali haya. Yaani yeye mwenyewe atutafsirii. Mimi kinachoniuma na ndio maana mimi nikasema jamani mimi nimeshindwa.
anajichekesha.
Kinachonichekesha Juma yeye anitafsirii wameongea kitu gani?
Anajichekesha.
Yeye anajichekesha. Kwa kwamba Juma yeye mwenyewe hao watoto wanamuumiza kichwa.
Kuongea nao story.
Kuongea nao kupiga nao story, Juma mwenyewe anafanya nini? Wanamuumiza kichwa kwa sababu ngoja nikwambie. Hapa kama sasa hivi katoka kuposti biliani. Subiri kabla ya biliani hapa. Huyu hapa mtoto wameamka sasa.
Juma Lokole.
Anakwambia akaunti zao zinasoma milioni hii milioni mia ngapi? Milioni hii milioni mia ngapi? Maana wengine tena shule naye tofauti. Tunajuta Senti Kayumba Maki na Tiffah sasa wanatukimbiza mshida. Akaunti zao kasema kabisa zina nani huyu hapa Juma.
Juma Lokole anasemaje?
Akaunti zao zinasoma milioni ngapi?
Zina milioni.
Milioni 200, si milioni 400. Milioni 200 ndogo, milioni 400. Haya. Asubuhi wameamka cartoon day. Mimi najiuliza watoto wako na baba.
Watoto wako na baba.
Yaani nakwambiaje, dakika moja Tiffah ameingia, moto umewaka vibaya mno.
Mji unazizima.
Unaambiwa mji unazizima zizi zizi zizi. Instagram ya kwao, dunia nzima ya kwao. Watoto unaambia kama vile watoto wametoka wapi jamani? Hivi Diamond ana nini kaka yangu? Mbona mimi kwanza mpaka sasa hivi sitoenda.
Huendi kabisa kwa Diamond.
Mimi
Sasa Zari kabisa na mazawadi yale alikuletea hutu
Zari zawadi. Kwanza nimetoka kwa airport. Toka kwa airport Juma na chat naye ananiambia Masha nimeongea na Zari. Anakwambia je, umeletewa sidiria za kutosha kutoka South na ndo zimekuja kipindi kitu tuliagizia. Tuko live bye. Yaani tuko vizuri vipi? Mama baba sidiria nenga.
Kutoka South.
Kutoka wataona kama hii miegea itaendelea nani kubembea be be be. Yaani hapa hakuna hata miegea. Yaani nakwambia nimeletewa sidiria zimepanda ndege. Tiffah akasema ameongea kwa Kiingereza, mwambia mamake, where is go you sidiria Mashalavu is daddy is mdogo wake.
Mashallah. Hapo itakuwa hata Jana/Tiffah aliongea hivyo sema wala yeye hakuelewa.
Babaya hawataki hapa, si atongee sana, ni mwenye dawa hapa maana mambo tena ya kupiga mswaki na nini.
Itakuwa hakumuelewa tu Tiffah.
Hey. Akolai watoto washenzi hatari.
Jamani, Masha tumemkuta ndo anatoka kuamka, kwa hiyo tumvumilie tu maana inabidi.
Semaje, picha kwanza linapokuja kuanza, mtoto anaongea English medium, sijawahi kuona anatema mai bibi yake mwenyewe kaingia live kachari na bibi yake na babu yake amkoshamte. Hatari, wanakuambia siri. Kichwa kinawauma. Mama Dangote sijamuona kusogea sogea pale mbele. Shogangu babai hataki. Anakuambia ngelinenga hapo watu wamesimama, babai kufatwa fatwa nyuma hataki.
Ngeli.
Watoto English medium vipi? Kama unavyowaona.
Masha, sasa ikitokea Zari pap Diamond huyo labda kawasogeza watoto amewaleta hapa, si utaki kwenda kule itakuwaje?
Kiukweli kwa sasa hivi naomba tu niseme Zari, asante sana kwa jeuri ulilotufanyia, kwa sababu wamekuja watatu. Kaja Zari the boss lady, alafu akaja mtoto wake yule wa kike Tiffah Dangote. Yule mwingine jina lake la Kiingereza huwa linanishinda.
Nilan Nilan
Anaitwa nani? Nilan. Aya, sasa naomba niseme kitu kimoja. Wamekuja watatu lakini kama vile yani wamekuja kijiji. Watatu wametingisha mji airport dakika moja. Nakwambia nga nga nga. Simba nakwambia limetokea. Oh. Yaani li Diamond lina sifa. Yaani limekuja, yani ile jamani Mungu amuweke. Mimi huwaga kila siku namuombea dua Diamond. Namuombeaga dua yeye na familia yake, Mwenyezi Mungu amuweke. Sina cha kuongea kwa Diamond. Mimi Diamond nampenda kufa. Yaani nampenda kufa. Yaani mimi ndo maana nikajiita Simba jike. Lakini mwenzangu Simba dume vitu vyake anavyovifanya, hapana. Mimi nimenyanyua mikono hivi juu.
kazidi
Watoto English medium, mimi mwenyewe hapa nilipo, hata kama mimi Don Dada unaniambia sasa hivi niende kwa Diamond nikamsalimie Zari au nikamsalimie nani?
Tiffah.
Tiffah. Naanzaje mimi kuongea na Tiffah? Mtoto hapo kasema ameizusha, si maana yake nini? Kama mimi maskini ya Mungu shule yangu St. Kayumba nimesoma, unajua mimi ni mtu wa zamani. Nimesoma chini ya mti. Nyoka akianguka ti. Unaamua mapumziko tena ninashukuru nasema baba.
Bye bye.
Baba, huko hakufai leo nyoka ameanguka. Tunarudi nyoka kauliwa jamani, baada ya miezi si miwili tunarudi shule. Nikirudi tunasoma kidogo mara simba kapita, akipita simba hamna tena shule.
Hamna tena shule.
Ambao unasoma mimi Don Dada, St. Kayumba. Ah, sasa ukaniambia mimi nikamsalimie nani? Niende nikamsalimie Tiffah kwa Diamond.
Tiffah.
Diamond anione.
Wewe naye umwambie where are you Tiffah?
Na wapenda naweza nikaenda pale, where are you? Mtoto anakwambia hey, I want a piece for you. And then people will beg you. Baada ya tena kuongea naye nikaanza kumwambia Tiffah, hey, hawa nani? Where are you? Wakati Tiffah niko naye hapo hapo, naanza kumuuliza where are you? How are you? Unauliza kitu kingine tena mtoto. Mimi jamani nimeshindwa, sitaweza. Yaani mimi Diamond hata kuja kuniona. Kwa sasa hivi kaka yangu nimenyanyua mikono juu, hutokuja kuniona. Na Juma anajishengendua, Juma anajiongesha ongelesha huko nani mitandaoni akiposti kidogo, Tiffah. Anasherehekea, lakini ninavyomjua yule mayai sijui kama anatema Juma.
Mayai hayatemi kabisa juu.
We mimi nakwambia nimeumia kichwa, sijalala usiku mzima.
Unafikiria.
Natafuta watu wa kunitafsiria. Mtoto amesema hapa kama ile moja, sijui amemuuliza kitu gani pale airport, mtoto ana matusi Tiffah jamani.
Matusi mazito.
We unaambia kwanza yani ona. Hapa kaja yeye katika hii story amejaa Tiffah Dangote.
Kaja yeye.
Yaani Tiffah yuko hapa live.
Baba mtoto baba.
Hapa Mike nyie leo jana mmechezea.
Umepata shule.
Umbea umewashinda. Rajabu akalima story. Sijamuona aongee kaganda hivi. Mtoto anaongea kaganda kaeka tu mic. Sasa umeenda kuhoji nini? Watu wanataka wasikie.
Hajanywi mdomo.
What did you bring, Papa?
What did the paper?
Tell us for grandma.
Mkelema.
Pizza.
Sijaelewa hata kimoja. Hapo kwenyewe sijajua mpaka sasa hivi. Mtu ana ila huyu Tiffah Mungu anamuona, haki ya Mungu na mama yake waone. Ona.
Simba hilo kabisa.
Diamond hataki kuongea mwenyewe siku hizi anataka wanamuumiza kichwa. Dari.
Asubuhi wameamka anaangalia katuni. Watu hawajapumzika usiku na kwambia wameenda kuoga katika ile swimming course, ile swimming pool, swimming pool. Angalia, mimi nataka kujiuliza mpaka muda huu Diamond watoto wake tu, watoto tu wao. Watoto wa Simba ni Simba. Ndio maana mimi nasemaga kila siku Diamond atabaki kuwa jiwe, sio nazi kamwe, abadani asilani. Awe, yule ni Simba, ni Simba kweli anamaanisha. Diamond atabaki kuwa Diamond. Waache bwana, unataka kuniambia Diamond unamfananisha na Kajamba nani? Kweli muda huu kasema wasimfananishe na Kajamba nani?
Wasimfananishe kabisa.
Yaani wasimfananishe. Mimi ndo Simba jike na ndo nakwambia ukweli. Yule mtu ni hatari.
Hatari kweli kweli.
Hatari kabisa. Nyinyi mmeaenya. Jana mmekaa airport kuanzia saa 8
Saa 7 mchana.
mpaka kuanzia saa 7, sio saa 8, kuanzia saa 7, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, 11 nenga, 12 nenga. Haya, 1 nenga, 2 uo.
Masaa 8 tu.
Ja. Masaa 8 mnamsubiria Tiffah and Zari the Boss Red and mtoto yule wa kiume jina lake la Kiingereza linanishinda.
Yote hayo Simba.
Wora sio poa. Mmekaa pale mnaumiza kichwa mnamsubiri.
Shughuli.
Wewe ulitegemea pale Diamond atakuwepo airport? Ulitegemea?
Tegemea kweli.
Alivuka tu alikuja.
Yaani niache unafiki, sikutegemea kwamba Simba
Tegemea. Kwanza mimi ninachojua Diamond ameenda nani kwa sababu ya baba yetu nani kwenda kuapishwa kwa Magufuli, nikajua amechoka, atakuwa amefanya nini, amelala.
Magufuli
Kumbe yuko live airport. Na hajaamini, wallahi wa billahi. Na uhakika hajaamini. Sasa nakwambia mama karudi mjengoni. Tabia ya watu wa Instagram kuwauliza Zari atalala wapi, wameona? Hawajaumbuka.
ameumbuka.
Wameumbuka hawajaumbuka. Manake mtu anauliza kabisa, hey, Zari atalala wapi? Daa yangu ya msaki imeenda wapi?
Iko mkononi.
Hamna, ilitoka nilikuwa
Imetoka. Imedondoka.
Wewe
Yote haya Zari na Tiffah atuvumilie.
jamani, nasemaje? Kwanza picha linapokuja kuanza, mimi naingia Instagram nakutana na English medium za wale watoto, natafuta mkalimani, na kama unavyojua Don Dada naishi jumba lote ile apartment nzima nakaa mwenyewe. Umenielewa? Yaani dada yangu wa kazi yupo, lakini dada yangu wa kazi naye ndio ametoka huko mkoani. Hebu niambie, na namuuliza kitu gani? Nimepata tabu. Mtoto anaulizwa maswali anasema shushu. For you papa, mimi na papa, what is it for you me? Jamani, Vingereza la. Uambie sasa hivi.
Masha, zawadi umetuambia
Mimi zawadi siendi. Sitaki zawadi Diamond. Nimenyanyua mikono. Hizo sidilia zangu Tiffah na nani Nazari na yeye mwenyewe wampe tu Bi Sandra. Mimi Bi Sandra atanitumia hata kwa bodaboda au nitaenda, yani mimi nitachukua tu pikipiki nitaenda zangu hata huko. Lakini hayo masaa kusema mimi hapa naenda kwa Diamond Mbezi. Maana bora ingekuwa Madale kwa mama Dangote. At least nitaenda nikaongea hata Kiswahili tukaelewana. Lakini mambo yenyewe ndio Mbezi.
kwa Simba. Akuache tu.
We. Si mimi najiuliza Aristotle anamtengenezaga nywele Zari. Sijataka naongea nini? Mama kaiva. Kaka, nanyanyua mikono juu mimi wale watu si wawili. Yaani nimeshindwa, sitaki hata kuwaona.
Na watu wenye ubishi wao pia waache kabisa maneno.
Babai, kwanza babai hawataki. Kama mtu yote anabisha. Yaani kwanza watakuwa watu watakuwa wajue. Diamond ni Diamond, Simba ni Simba. Angalia yeye na familia yake nga. Aha, ubaba yeye.
Mji umepoa.
Mji umetulia, tunamsikiliza Tiffah anamwaga kimombo, mtoto hataki kweli. Mtoto anamwaga mayai. Ulimi unateleza, unaenda unarudi, ulimi unafanya hivi. Juma anapiga makelele, hey, si nini? Yaani Juma amekomoka, anataka msubiri aende.
Kuna watu walikuwa wanasubiri network ikae sawa bwana watoe nyimbo. Watatoa kweli?
Watatoa nyimbo wapi? Hapo sasa niambie kitu kimoja. Hapo ndo yani ukitaka kujua Diamond ni noma. Jamani, mkitaka kujua kama Diamond ni noma, hapo ndo watu wote hawako Instagram. Mimi mwenyewe natumia VV2. Natumia VVN2.
VPN.
TN. VVTN mimi natumia.
VPN sio VVP.
Kwa haina haja kuendelea kama nimeshindwa uone. Umeelewa? Mimi mwenyewe hapa nilipo muda wote niko nani, niko active huko Instagram.
Instagram.
Lakini hapo ndo hivyo ndipo Insta yote yote yuko active.
Kuna watu hawajui VPN ni nini, hawapo.
Jamani, hawajui vikitini hiyo nini hiyo vitu si VPN.
Lakini mji umezizima.
Lakini mji umesisima. Wewe unamchezea Simba wewe sasa hivi. Kuna vijitu vimefanya shughuli juzi. Kama hawajafanya kitu, wametoa nyimbo kwa mwembe. Huu ni nini? Huu si kakanyaga, huu si ujanja si kafanya nini?
Janja ushamba.
Hatutaki kwenda huko. Watifa tu Yaani Diamond kasema huwa mimi sipigagi makelele na hao watu watoto wadogo.
Masha, hizi fujo zako hizi ndio maana watu wanakublock Instagram.
Ah, wewe. Kaka kaniblock mpaka muda huu, baba hataki. Ubazo wa pili. Ah.
Kakublock kaka.
We, nakwambiaje? Wewe angalia. Yaani Diamond sio katoa nyimbo. Umeelewa? Wala andai shughuli. Amechukua watoto wake. Ina maana utakuniambia watu wanashindanishwa na Diamond wanafananishwa na Tiffah. Inauma sitaki. Mimi nimeogopa. Ina maana
Diamond hajafanya shughuli jana, kaenda kupokea watoto wake.
jana hajafanya shughuli Diamond ni jamani, hapana mimi sijapenda tabia yake. Hapo hajafanya shughuli, kaenda kupokea tu watoto wake.
Kaenda kupokea watoto wake.
Kabeba Insta dunia nzima. Ga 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 ga. Tiffah huyu hapo. What did you say man? And for you. What papa? Where are you for me? I beg you. Wewe unaenda kufanya shughuli. Unaalika watu wote afu bado trend hamna. Ah, uache kwa block wenzako kwa ujinga wako.
Bwana, nadhani mmemsikia Masha jamani, kamaliza. Sema Tiffah, Zari the Boss Lady, mji kimya.
Mji kimya. So wewe shughuli umefanya lakini bado na watu hasa hapo angalia. Watu wamefanya shughuli, wamealika watu huku fujo na kwambia mabomu. Yeah, watu ndo wanajeshi bila ogopa. Kule Simba limeungurumika tu tena watoto Simba watoto. Yaani Diamond ni mchezaji akasema leo nakutanisha na Tiffah Airport. Trend on trend.
Wanajeshi wanatingishwa na Tiffah.
Wanajeshi wanatingisha na Tiffah. Sasa huyu Tiffah jamani atuache kidogo.
Jana tumemaliza na
Msiba. Yaani wanajeshi wanatingishwa na Tiffah na yule mtoto wake. Kwanza yule mwingine wa kiume ni mjeuri, hataki kupiga story. Maswala ya kuongea ongea hataki. Huyo unaongea na Tiffah, Tiffah anakuangalia hivi. Where are you for me? Na uko naye hapo.
upo naye hapo.
Wanajeshi mnatingisha na Tiffah, muache kujifanya wanajeshi.
Shughuli ya wanajeshi haijahusika. Masha, nakushukuru bwana. Jamani, nadhani nimemsikia Masharafu, tumepiga story nyingi na kamaliza aliyoyaongea.
Na wewe unakuwa useme masharafu, ukisema masharafu.
Mashalove, si ndio? Mashalove. Tumemaliza jamani, ndio hivyo, Sindiria kaletewa, lakini atazikuta kwa Mama Dangote, si ndio?
Pia nimeletewa na Zari. Ya kwa Madangote kwa Bisandra huko sitoka mjengoni.
Aendi anakimbia ngeli. Sasa mamangu Wema unamwaibisha Wema sasa, kwa sababu Wema ndo anajitahidi kukufundisha.
Kwanza najua kwa sababu yuko busy dada, kampeni na vipindi vyake na nini, Wema, umenielewa? Sasa itabidi hapa tuongee tu na Diamond. Tiffah amekuja, awe ananifundisha English mimi sababu nitamuogopa nitafanyaje? Ukiangalia mwisho wa siku yule ni mtoto na kaamua kunikimbiza. Ananipiga piga kada na dana dana, nitafanyaje? Mimi appreciate for Tiffah. Aha.
Inabidi tu atufundishe.
Kisha tu Kiingereza nimekuba sababu mpaka kwenda kwa Simba. Ha. Bora tu mimi nikutane na huyo Tiffah. Na Diamond una bahati umesoma. Ungekuwa hujasoma watoto wako wangekutoa jasho la pua.
Sasa kwa mfano Diamond angekuwa naye hajui ngeli, unadhani ingekuwa?
Unajiuliza maswali. Yaani jasho la pua ingekuwa anafanya watoto wake kila anawachukia. Sema yeye hawa wasikanyage wakae huko sawa.
Angetafuta mkalimani, si ana hela?
Panda watoto umeiona? Ndege walopanda watoto umeiona?
Sasa tunaona wapi wakati sisi tumesubiri watu tu watoke.
Ndio hivyo mmekaa.
Mzinga huo.
Tiffah na waonyesha kina jeshi.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.